Swala la Feisal kufungua si mahakama si ya mchezo ya ngazi ya juu. Akinipa bajeti kamili kwamba kesi ina gharama kiasi gani kufungua, mimi nitamlipia na yote.
SeetheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeAfrican TV.
Kuna mashabiki wa Yanga pia wanambeza sana Feisal. Jana alikuwa ameenda Clouds akaenda kulizungumzia swala lake. Wewe kama nabii pia ulijitolea, ulisema kwamba utamsaidia Feisal kwamba anahitaji hela ya kwenda kasi. Ili pia unalizungumzia?
Nimesema hivi, swala la Feisal kufungua si mahakama si ya mchezo ya ngazi ya juu. Akinipa bajeti kamili kwamba kesi ina gharama kiasi gani kufungua, mimi nitamlipia na yote.
Sasa hili la jana wewe unamzungumziaje? Maana mitandaoni wamemchafua sana.
Wanaomchafua cha mchafue. Yule anadai haki yake na amesimama kwenye uhitaji wa haki yake ya msingi. Huwezi kumlazimisha. Ndio maana hata mwanamke ndani ya ndoa ukimuoa akikuchoka akikukataa, ndio maana kuna talaka. Huwezi kumlazimisha wewe.
Lakini si yeye anaenda kinyume na sheria.
Sheria ipi sasa?
Yeye si anatakiwa atumikie Yanga.
Sasa yeye amechoka, hataki kutumikia Yanga, utamlazimisha? Na yuko tayari kuvunja mkataba kwa gharama.
Ndoa za Wakristo haziachani.
Anayekwambia nani? Unaandika wote na unasema mtumishi achane.
Nasikia kwamba singu za maisha.
Mimi nimekupa mfano huo. Kama Feisal anamng'ang'ania wasimlazimishe, hataki. Sasa akiingia uwanjani akaanza kuvuruga inakuwaje? Kwa nini mlazimishe? Na mtu amesema yuko tayari kulipa gharama zao. Shida iko sehemu gani? Kwa nini mng'ang'anie? Na maana ni kweli labda Yanga kweli anamtesa.
Kwa hiyo ile kusema kwamba yeye alikuwa amesaini mkataba pasipo kujua au yeye hakusoma, ili pia wewe kama kaka kama baba
Na ndio maana kwa hapa Tanzania unampaje Mtanzania mkataba wa Kiingereza yeye ni Mswahili? Na ndio maana siku moja nitoa maoni hata hukumu za mahakamani za au zile sheria mahakamani zifanyike kwa Kiswahili. Mimi ni Mswahili. Wewe kuambia siji act nini ya nini yote nieleze kifungu fulani cha mwaka fulani 1 2 3. Na mikataba ya Tanzania yaendelee Kiswahili. Unapoona mtu kimataifa ndio utumie nini? Na sababu unajua uwezo wa nani wa mchezaji wako.
Sasa kwa hiyo hapo kosa lilikuwa kwa nani? Kwake yeye au
Mimi sitaki kujaji sana huko kwa makosa ni yeye, kwa sababu hata yeye kama mimi naona watu wana makosa. Sababu kama mkataba sasa yes inaona kabla kwa sababu mkataba sasa some kama hawezi kusoma sasa peka mashaka msomea mtafasirie.
Ndio.
Okay, mimi siwezi kusema nani bana makosa. Mimi naona wote wana makosa.
Subscribe at SeetheAfricanTV. Thank you for watching SeetheAfrican TV.